Nakuja na ajenda kwamba ati kocha aondoke. Kwa akili yako unataka uniambie wazo la Kivo, wazo la Kizinga, wazo la Godianga, wazo la Baraka lote linakuwa moja kwa wakati mmoja? Inaweza ikakuja akilini na make sense. Yaani wazo la Kivo, wazo la Godianga, wazo la Kizinga, sijui la Tina, liwe hilo moja, inakujia akilini hiyo.
Ukaja kugundua
Wanatumika. Narudia, Godianga, Kivo, sijui Baraka, sijui nani, wanatumika vibaya, hawaitengenezi timu ya Yanga. Mashabiki wa Yanga shtukeni, sio watu wazuri.
Wanatumika na nani? Yes, it's me again, Sostenes Ndunguru ndani ya studio za Rick Media. Hapa ni Rick Media HQ, sehemu ambayo tunahakikisha tunakupa kile kilicho bora kabisa. Entertainment tutapata story nzuri kabisa, lakini kwenye sports pia tunahakikisha unapata kile ambacho kiko bora kabisa. Bwana, bila shaka uko poa kabisa popote pale ambapo unaifuatilia Rick Media, iwe kwenye simu yako ya kiganjani au umekalia kwenye screen kubwa kabisa TV yako pale nyumbani au kwenye laptop ukiwa ofisini, unahakikisha unapata taarifa zote za Rick Media, na sisi tunakuhakikishia utapata kile kilicho bora kabisa. Tuko hapa na shabiki wa Simba Mandala. Tuzungumze kidogo ya kimichezo hususan kipindi hiki ambacho mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini nikukumbushe tu nyuma ya kamera kwa mtu mbaya Juma Koba KB Pixel ambaye anahakikisha mimi unaniona nikiwa nang'aa kabisa, lakini Mandala pia unampata kwenye picha yake halisi kama goli la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Goli la dunia. Goli la dunia.
Goli bwana, uko poa?
Yaani mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri.
Mambo yanaenda bwana, karibu sana, karibu sana Rick Media.
Mambo yanaenda, niko poa. Rick Media is back Mandala. Muda mrefu kidogo.
Muda mrefu kidogo.
So unajua nyumbani tena.
Nyumbani hapa.
Moja studio bora kuwahi kutokea za kisasa.
Sio bora tu na za kisasa. Hizi ni studio bora na za kisasa.
Za kisasa au sio? Yeah.
Sio studio bora tu na za kisasa pia.
Naona napata unyunyu hapa. Kama nipo Mafinga.
Yaani kama ambavyo unazipata taarifa bora za Rick Media huko nje, ukiwa na simu, ukiwa kwenye mitandao ya kijamii, basi hata ukifika ofisi pia, ofisi ni bora na ya kisasa, inang'aa, inapendeza, inaakisi kile ambacho unakiona nje.
Ndio. Ndio.
Bwana, karibu sana, hii ni Rick Media.
Ndio ndugu yangu. Nashukuru.
Bwana, nataka tuzungumze kidogo, mambo mengi yamepita hapa katikati, mambo ya dabi, lakini center point leo hii Ally Kamwe msikia kwenye mahojiano yake amezungumza vitu vingi sana.
Ndio.
Kitu gani ambacho wewe umekinotice kwenye interview ya Ally Kamwe?
Kwanza nimenoti kwamba Ally Kamwe anashangaa kwamba wachambuzi wanabeza kwamba Yanga imedrop. Yaani mpaka sasa hivi Ally Kamwe haamini kama timu yake imedrop kiwango. Na anasema kama kweli Yanga imedrop basi Simba ni mbovu zaidi. Ujue kama unachunguza watu wanakuambia Yanga imedrop wanailinganisha performance ya Yanga ya msimu uliopita na performance ya Yanga msimu huu. Yanga msimu uliopita akapoteza pointi ngapi? Mpaka sasa hivi Yanga akapoteza pointi ngapi? Ukipiga mahesabu ya haraka toka msimu uliopita Yanga akapoteza pointi, yani mpaka Yanga anachukua ubingwa akapoteza pointi 8 tu. Lakini mpaka hapa sasa hivi sikosea, Yanga akapoteza mpaka sasa hivi ligi haijaisha ashapoteza pointi 10. Yaani ligi hapo haijaisha bado kashapoteza pointi ngapi?
Kashadondosha. Sasa Mandala hapo hapo, kama Yanga kashuka, mbona nyinyi ambao mmemprove hamjamkuta?
Sasa hapo kuna tofauti mmoja. Wachambuzi hawaikompei Simba, wanaizungumza Yanga imeshuka.
Wewe unaamini nini?
Sasa tukisema sasa hapa tuikompee Simba, tumwangalie Simba na yeye ana mwenendo gani, kashuka au kapanda.
Sasa mimi sitaki tulinganishe Simba kwa Simba. Nataka tulinganishe Simba na Yanga.
Sasa hapa tukilinganisha Simba na Yanga ndio tutakuja kuangalia timu gani imeshuka. Ukiangalia kwa Yanga na Simba mpaka sasa hivi Yanga imeshuka tofauti na msimu uliopita, Simba naye imeshuka tofauti na msimu uliopita ukilinganisha. Yaani Yanga imeshuka tofauti na msimu uliopita. Na Simba naye ukikompare na msimu uliopita pia imeshuka tofauti na msimu uliopita.
Kwa hiyo timu zote msimu haziko vizuri.
Sasa hapa tunakuja kwenye tafsiri sahihi. Je, timu haziko vizuri au ligi timu nyingine zimekuwa bora zaidi zinaipa changamoto Simba na Yanga?
Wewe unaamini nini?
Mimi naamini timu zimekuwa bora zaidi kuipa changamoto Simba na Yanga, wala sio Simba kushuka, au inawezekana pia hata sio Yanga kushuka. Inawezekana pia hizi timu zimekuwa na quality kubwa tofauti na msimu uliopita. Unaona kabisa. Iangalie Simba ya msimu huu, kuna kitu utakigundua sosi. Simba msimu huu ndio timu ambayo kwanza japo Simba inafanya vibaya, lakini usikii makelele tofauti na msimu uliopita. Msimu huu unasikia kelele, umsikii Mangungu akiimbwa, usikii viongozi anaimbwa. Wakati Simba inafanya vibaya tofauti tena na msimu uliopita. Kwa nini? Performance ya timu uwanjani unaona quality unaiona. Kwa hiyo hapo unakuja kugundua kwamba Simba ukifanyisha quality ya msimu huu na msimu uliopita, Simba msimu huu ina quality kubwa. Lakini kwa nini tunafanya vibaya? Ubora wa hivi vilabu vingine.
Lakini Simba ukifananisha na Yanga,
Simba ukikompea na Yanga sasa, tuilinganishe Yanga na Simba msimu huu mpaka sasa hivi. Ukitumia kwa akili ya kawaida, unaweza ukasema Yanga kiwango chake kikubwa, lakini sio. Unamwona Yanga kampita Simba point. Sababu sio Yanga. Yaani yeye sababu sio yeye kumsimamisha Simba, sio yeye. Kama unanielewa vizuri.
Sikuelewi hapo.
Yaani Yanga sikamzidi Simba pointi.
Yanga yuko juu.
Yuko juu.
Gap la matano.
Lakini sababu ya Yanga kuwa juu sio Yanga.
Ni nani?
Hizi timu nyingine ambaye Yanga Simba kapoteza kutoa sare. Umeelewa vizuri?
Mbona na Yanga naye kapoteza katoa sare?
Msimu uliopita Yanga alikuwa juu ya Simba kwa sababu yake yeye Yanga, kwamba Yanga alimsimamisha nani? Simba.
Mbona nyinyi mmeshindwa kumsimamisha Yanga Afrika?
Ndio maana nimekwambiaje? Yanga kuwa juu sababu sio Yanga.
Mbona hata Simba ameshindwa kumsimamisha?
Ndio maana nimesemaje kwamba msimu huu kwa nini wachambuzi wanasema Yanga imedrop? Yanga imedrop, wanaiangalia msimu uliopita Yanga alifunga Simba nje ndani. Umeelewa vizuri? Msimu uliopita Yanga kapoteza pointi 8 tu. Ya muelewa wachambuzi, na ndio maana sababu kwamba Yanga imefanya nini?
Imedrop.
Imedrop. Msimu huu Yanga kashindwa kumfunga Simba. Umeona sababu moja kudrop. Ili Yanga tuone status yake kwamba imepanda kiwango chake kile kile. Amfunge kwanza Simba, amsimamishe. Umeelewa vizuri? Kashindwa kumfunga Simba mechi zote mbili. Tena ukiangalia kwa umakini, mechi ya Zanzibar Yanga kafungwa ujue. Tukiacha mambo ya makosa ya kibinadamu, kazidiwa na Simba msimu huu. Na ndio maana kuja kuelewa wachambuzi wanakuambia Yanga amefanya nini?
Amedrop.
Imetoa. Hapo hautaki kutumia elimu kubwa, sijui four figure, utafute sijui makablasha, si unatumia tu akili ya kawaida. Wewe angalia performance ya Yanga msimu uliopita na msimu huu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba msimu huu yuko vizuri kuliko Yanga?
Simba msimu huu ipo vizuri kuliko Yanga, na kwa sababu ya msingi. Unaiona Simba ikiwa inacheza. Tunaangalia zile ili tuwaone au uzuri wao. Tuwatoe sasa kwamba hizi timu nyingine kupoteza alama, Yanga kupoteza alama kwa Azam, Simba kupoteza alama kwa Azam, tuwalinganishe wao kama wao msimu huu.
Ngoma draw.
Ngoma draw, lakini unaona kabisa turudi kwenye ngoma draw. Timu zikiwa hazijafungana, turudi kwenye performance. Narudia, game moja Yanga alifungwa na Simba. Sema ndo makosa kibinadamu. Umeelewa vizuri? Hizi game mbili za ligi kuu Simba na Yanga amecheza, game moja tumecheza juzi, Yanga kanusurika tena. Kila mtu anakuambia, hata wewe sasa ningekwambia ile mechi Yanga kanusurika.
Mbona Mandara. Yanga katanguliwa mbili.
Ndio.
Karudisha.
Ndio.
Kuanzia pale Simba ndo kakoswa sana.
Tunarudi sasa kwenye rules of football, sheria za kimpira. Sheria tafsiri sasa za kimpira hapa sasa, kama utanielewa. Kama unafuatilia sheria za mpira unaambiwa timu ikitoka nje ya uwanja dakika 10 inatakiwa ipokonywe pointi 3. Hakuna sheria inayoruhusu timu itoke nje ya uwanja. Umeelewa vile sosi? Yanga kila mtu kathibitisha na uongozi wa Yanga, na maana mimi ninavyomuongelea ni kama ndio uongozi wa Yanga. Umethibitishwa akiwa Jangwani kwamba kweli walienda nje ya uwanja ndani ya dakika ngapi?
Ya uwanja.
10 na kuendelea. Turudi kwenye sheria za kimpira sasa. Tuchambue mpira. Sheria, tuongee football sasa.
Tuongee football sasa.
Turudi kwenye sheria za kimpira. Kama klabu imethibitisha mmetoka nje ya uwanja dakika 10, mpo nje ya uwanja. Sheria ya mpira inasema kwamba ndani ya dakika 10 kama upo nje ya uwanja au upo ndani ya uwanja, upo nje kabisa huko, unapaswa upokonywe alama ngapi?
Tatu.
3. Umeelewa vizuri? Kwa nini unatakiwa upokonywe alama 3? Timu, yani wasimamizi wa mechi wanakuwa ndani ya vyumba. Wewe unapoenda nje ya uwanja, haijulikani umeenda kufanya nini huko nje ya uwanja. Je, kama mmeenda kujichoma masindano, kujidunga huko, mrudi na nguvu, kuna usimamizi kule. Usimamizi ulikuwepo. Bodi ya ligi iliweka wasimamizi kwenye lile jumba. Uliwaona? Umeelewa vizuri sasa hapo sosi. Kwa hiyo hii mechi tayari Yanga wenyewe ishajionyesha kwamba Yanga wameiogopa Simba.
Kwa kanuni ifuatwe, sheria ifuatwe.
Ikifuatwa kanuni Simba apewa alama zake 3.
Kwa hiyo unasemaje?
Kanuni ikifuatwa alama 3 tunataka baba.
Za mezani asubuhi tu.
Tunataka tu alama 3 zetu tuzichukue. Umeona? Na sosi kuna kitu nataka nikueleweshe. Ili ujue kwamba si msimu tunataka ubingwa. Na ndio maana tumewafuata. Nyumbani tumewafuata nyumbani kwao KMC. Tumekuja. Sisi tumesikitika ujue sosi. Ambacho kitu sisi kimetuumiza kwamba tunajilaumu kwanza kwenda kucheza meja. Kwa sababu gani? KMC singeshuka daraja bila Yanga kuwepo pale. KMC pale. Au sisi tungeondoka. Yanga baada ya kuacha uhuru na KMC ndio sababu kubwa mpaka KMC inafanya vibaya. Na tumuona wanawachezea wale KMC. Sisi tukaamua tuje tuwalinde wadogo zetu. Kama uamini sosi, juzi kuna tukio kubwa lilitokea la penalti, uliliona nadhani. KMC wamenyimwa penalti ya wazi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa Yanga wanavifanya wakiwa pale uwanja wa KMC. Sisi tumeamua kuja. Wao wanasema oh, mmekuja. Sisi wote wapangaji, wao wapangaji na sisi wapangaji. Kama unaona mimi nakugasi ama ondoka. Sisi msimu uliopita studio tukaacha.
Wao walitoka Azam wakaja pale. Tukawakimbia, tumeondoka, tukawaacha. Sisi ndo tumekuja. Na wao kama wanaona sisi tunawagasi waondoke. Hawataki, tunabaki wote pale pale. Msimu pale pale.
Kazi pale pale. Eh?
Pale pale. Wakiweka mguu na sisi tunaweka.
Eh.
Wakichimba mashariki sisi tunachimba magharibi.
Eh.
Wakifukia huku sisi tunafukia huku. Yaani kazi moja tu.
Eh.
Yaani hatuachi msimu huu. Sisi shida yetu tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Na tumeuona sosi ubingwa upo wazi.
Eh?
Sosi tumeuona ubingwa. Unajua ile mechi ya dabi imetukalisha tamaa wana Simba wengi.
Eh.
Lakini mechi ya juzi ya KMC na Yanga tumeona ubingwa upo wazi, yani ubingwa upo wazi.
Ya KMC. Eh.
Yaani msimu tusipochukua ubingwa tutajilaumu.
Eh?
Ubingwa upo wazi sosi.
Ah, bwana Mandala bwana, acha mambo yako bwana.
Ubingwa, narudia, ubingwa upo wazi kwa performance ya Yanga, ninavyoiona jinsi Yanga inavyocheza, ubingwa upo wazi.
Eh.
Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania msimu huu.
Ile gap la alama 5 mnalipita?
Narudia, Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Nisikize sosi. Yanga amecheza na timu inayoshika mkia. Si ndio? Performance ya Yanga nadhani tumeiona. Yanga wanasingizia kumfukuza kocha kwamba kocha si wamemsingizia.
Ah, kumbe kocha anamsingizia.
Shida sio kocha pale Yanga, wamemsingizia. Kocha ana matatizo, kocha yuko vizuri, kocha mzuri tu ana mbinu. Ukiangalia mashabiki wa Yanga wanalalamika, oh sijui tena hiki kitu sote tusiache kukiongea, lazima tukizungumze. Na hii ni elimu wape kina Godi Yanga. Unajua sisi tunapopata hii fursa, sasa umeniita Rick Media hapa kuzungumza. Unajua kwa nini umeniita? Umeniita nitoe mawazo mapya kuisaidia klabu yangu. Sio mawazo ya watu tena ndani ya klabu. Mimi ninapozungumza yale mawazo mazuri klabu inachukua, wanafanyia kazi, mawazo mabaya wanafanya nini?
Wanaachana nayo.
Wanaachana nayo. Ndio tafsiri sahihi. So sisi mimi nakupasili, sisi Simba ndio tunaongoza mashabiki kuijenga klabu yetu kama hujui. Unavyoona wale wachezaji kina Mpanzu si kina Aulo amekuja kwa ajili ya sisi mashabiki. Makelele yetu sisi. Umeelewa vizuri? Tunapozungumza viongozi wanakuja kugundua, kwa sababu wale binadamu, kiongozi hawezi kupatia kila kitu, mchezaji hawezi kupatia kila kitu. Wewe unapotoa mawazo yako unamkumbusha, okay, fine. Mpanzu atakuwa aondoke yule. Mashabiki kupiga kelele mkabaki. Umeelewa vizuri? Timu viongozi wanaangalia mashabiki wanachozungumza. Lakini hawa ndugu zetu wao kazi yao hawatoi mawazo yao. Nisikize vizuri sosi. Wale hawatoi mawazo yao. Na ndio maana jana kama ulimsikiza mzee Utopolo jana, yule mzee simsikilizaji, akija nilimpa ya tamu, kuna kitu nilimuelewa sana yule mzee.
Wanatoa mawazo ya nani?
Kazungumza fakti za msingi. Kasema leo hii unapolaumu Duke Abuya si nani yule Bobo si kuingia. Unapolaumu eti kwa nini kaingia, mchezaji unamsimanga unamweka hali gani, si mchezaji wetu sisi. Na sababu aliyofanya kocha sio mbaya, ni nzuri, kwamba kamtoa beki amuingize mshambuliaji, timu ikashambulie, kwa sababu ukiangalia timu kama Yanga hatuwezi kuifunga goli moja KMC. Na kamuingiza mchezaji ashambulie. Leo hii mnakuja mnamkosoa kocha. Mnakuja na ajenda kwamba ati kocha aondoke. Kwa akili yako unataka uniambie wazo la Kivo, wazo la Kizinga, wazo la Godi Yanga, wazo la Baraka, lote linakuwa moja kwa wakati mmoja? Inaweza ikakuja akilini na make sense. Yaani wazo la Kivo, wazo la Godi Yanga, wazo la Kizinga, sijui la Tina, liwe hilo moja, inakujia akilini hiyo.
Ukaja kugundua
Wanatumika. Narudia, Godi Yanga, Kivo, sijui Baraka, sijui nani, wanatumika vibaya, hawaitengenezi timu ya Yanga. Mashabiki wa Yanga shtukeni, sio watu wazuri.
Wanatumika na nani? Wanatumika na nani?
Watu wenye maslahi na Yanga wanatumia wale. Mimi nakwambia shabiki anatakiwa atoe mawazo yake yeye kama yeye kutoka kichwani.
Na haiwezekani watu watano wote muwe na
Atoe eti mwana na mawazo moja, eti wote kocha, kocha. Hawa ukitaka mimi wanatumika. Tafuta klipu zao za nyuma. Kipindi mashabiki wa Yanga ambao wanaumia kutoka moyoni, kipindi wanamlaumu kocha. Hawa walisema huyu ndio kocha. Hakuna kocha kama huyu. Huyu ndio kocha.
Ndio.
Baada ya kuna mtu anamtaki kocha, tayari maelekezo wote kocha tumtaki, kocha tumtaki. Wanatumika
Vibaya au
vibaya. Sasa wanatumika vizuri sasa, hawatumiki vizuri. Wanatumika vibaya. Mimi washikaji zangu, mimi nakwambia ukweli, mimi washikaji zangu wanatakiwa wabadilike, tuzungumze football, tuitengeneze mpira. Mpira ndio tutengeneze. Kama hawajui na wasiki kitu. Kevo msomi yule kasoma.
Hata Godi.
Hata Godi msomi kasoma. Hata Baraka yenyewe msomi kasoma. Ngoja niwaeleweshe sasa.
Ndio.
Sisi kazi yetu kama wajui, sisi tunajiita influencer, sisi wa Simba wale wa Yanga. Sisi kazi yetu kuleta mawazo mapya ndani ya timu. Viongozi wachukue mawazo yetu wafanyie kazi. Sio kutumia mawazo ya viongozi tena. Umeelewa vizuri? Yaani natakiwa Godi, kama unamwona kocha hafai, sio lazima engineer akwambie kocha hafai. Njoo uzungumze wewe. Kocha hafai tumtaki kama sisi tunavyofanya. Mimi umeona mimi? Mimi mara ngapi kwa namsema tena mwenyekiti Wa Simba Mangungu, nilikuwa namsema, kwa namsema simsemi.
Unamsema.
Mlishai kwamba nyinyi waongozi wa Simba mimi nisiojiwe? Kwa sababu kuna ongea fact. Hata Mangungu akiangalia huyu Mandala kweli ananisema kana anaongea nini? Point ya msingi. Umeelewa vizuri? Lakini nimemsikiza Ally Kamwe juzi. Anasema eti oh Mchome aongei sasa hivi kafungiwa, haojiwi. Oh sijui Mzee Saidi haojiwi. Mimi hapa hamna mtu kwamba anasema uongozi wa Simba kama mimi. Mbona uongozi wa Simba asema mfungeni Mandala? Kwa sababu namsema kiongozi kwa fakti na kiongozi akaangalia kweli hapa nimekosea, umeelewa vizuri. Lakini unapomsema kiongozi kwa shindikizo la kutumwa uje umchafue, unafungiwa. Kwa nini usifungiwe? Umeelewa vizuri? Kwa lazima ujue kwamba ukiona unafungiwa, wewe umetumwa umchafue kiongozi.
Ndio maana unafungiwa.
Mimi si ngoja nikuonyeshe kitu sote. Tena hii ni fursa nzuri mimi niongee. Mimi nimeonekana katika mambo ya sijui kwenye gorofa la GSM. Juzi kati hapa. Watu wameanza mitandao, no Mandala anatumika, si nini? Mimi ni mtu stable, naelewa. Mimi naelewa huu ni easy football, easy kazi. Mimi bosi wangu anafanya kazi kwenye jengo lile. Nimetumwa nikafanya shughuli zangu, nimekutana na washikaji, niwasalimie kina Kevo. Naondoka zangu eti oh, si unafanya kazi. Hakuna, kuna football alafu kuna maisha. Umeelewa vizuri? Mimi nafanya kazi zangu. Mtu anaotumika lazima aongee kwa kushindikiza. Mifano tunaiona sasa hivi. Wote wanaongea wazo moja tu. Kocha!
Kwa hiyo Mandala, hao mashabiki wa Yanga hizi timu za Dar es Salaam zinawafaa au hata Wireless Cup timu za Wireless haziwafai?
Hawezi. Frenki, labda tuone tu huruma tuwatathmini. Mimi nakwambia ukweli. Kwa huu mfumo, unajua unaweza kujiuliza mbona Mandala kila siku anaenda wireless? Kwa nini hao mashabiki wa Yanga wanaenda kwa kubagua? Hivi unajua hivi mshakujiulizaga kwa kitu?
Kwamba
Kwa nini Mandala kila tamasha la Wireless Cup iwe finali, iwe ni kwa nini Mandala anaenda? Yaani kila lazima anaenda. Yaani shabiki wa Simba Mandala akose. Alafu kwa nini mashabiki wa Yanga wanapewa zamzamu? Leo aje huyu aje. Unajua kwa nini? Wanapewa maelekezo, yaani wao hawaongei kitu kutoka katika vichwa vyao. Sasa mtu hawezi kufanya kazi na wewe unapopewa maelekezo. Anahitajika mtu anaongea kitu kwenye akili yake, afu ongea kitu chenye fact, hata mtu akisikiza naamini kweli yuko ongea point ya msingi. Mimi nakwambia sosi, nitakuwa nifungiwe mimi. Msimu uliopita mimi nilikuwa naongoza kusema mpaka Ahmed Ally aliniambia interview live hivi. Ah, Mandala zela kusema viongozi. Mbona kaliniita naongea naye Ahmed Ally fresh. Kwa nini nazungumza kitu ambacho kinajenga timu? Sizungumzi kitu kumchafua mtu. Umeelewa bwana Sosthenes?
Mimi nimekupata vizuri.
Umenipata vizuri? Ah, wafikishie habari ndugu zako.
Bana, hisi tumemaliza hiyo.
Ah, sawa wewe tu. Wewe tu.
Tumemaliza hiyo. Au kuna la ziada?
Hatuende tunakukumbusha. Umejiandaa kwenda nani? Mbinga. Kwenye finali za wireless.
Mbinga nimejana. Finali eh?
Tarehe 24 mwezi huu wa 5.
Finali ni
Mimi hapa Mandala ndio nakuwa mbele. Influencer mkuu wa wireless. Sio mwingine, asikudanganye mtu sosi. Asije kukudanganya mtu. Yaani ukimwona Godi kaenda mimi ndo nimetaka. Ukiona Baraka kaenda mimi ndo nimetaka. Ukiona Kevo kaenda mimi ndo nimetaka.
Kwa unatoa tangazo kwamba
Mimi ndo natoa tangazo. Kijana anataka kwenda Wireless Cup, call me.
na unatuambia finali ni lini?
Tarehe 24 mwezi wa 5. Mwezi huu sio wa 5.
Mwezi wa 5.
Tarehe 24.
Leo tarehe 8 leo.
Mbinga vijijini, sio mjini. Kuna mjini tunaoenda pale CCM na vijijini, hii Mbinga vijijini.
Lukanzauti.
Lukazauti kwa tena mapema tena. Mje vijana.
Mapera huko.
Mje tena vijana mjae, mje tena mshuhudie. Tuje kuchambua tena mpira. Na itafuta timu yangu na nikiipata kazi mnayo.
Bado tumalize. KBC taarifa zimeshamfikia.
Tumalize. KB uje. Wewe kila siku upo nyuma ya kamera tu, uje Mbinga. Aje Mbinga.
Unasemaje?
Ambebe KB aje Mbinga.
Sio kila siku
Yupo nyuma ya kamera tu aje Mbinga.
aje bige.
Hauna tofauti.
Frank si video hii utamfikishia?
Friends lazima ataipata video na nitaongea na tajiri kameramani mkuu.
Frank lazima
Yaani mimi katika makameramani wa Tanzania namkubali bwana huyo.
cameraman Juma Koba KB.
Juma Koba mtaalamu kabisa KB. Naonekana Samboy yani. Sina chunusi.
Bana hizi ni mbwembwe bwana kuelekea fainali za Wireless Cup Mbinga vijijini ambayo inafanyika tarehe 24 mwezi huu wa 5 pale viwanja vya Lukanzauti Mapera.